Matatizo yambadilisha mtu. Unafikiri nikifanyaje?
Umejitahidi kubadilika na ilibaki kidogo tu nikuite Dogo Pateni.
Dogo Pateni
Ndiyo Pateni. Maana Pateni ana mchezo akiimba, anabadilika badilika. Ibilisi amenipanda sana, ningefanya nini?
shampata. Afu huo mzigo na upende kinoma.
No, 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 sari.
Jaki, kuna jukumu nataka nikupe.
Jukumu gani mshirika?
Nataka umlee mtoto kwa siku kadhaa. Nitakuja kumchukua.
Ni mtoto wako?
Acha maswali, embu mshike.
Akitaka kunyonya?
Anyonyi huyo, mimi naondoka. Hakikisha unamlea kwenye usiri mkubwa.
Sawa.
Wewe, hebu mlete hapa mtoto.
Hapana, huu ni mwanangu. Nikupe ili iweje?
Naitwa Nauthali.
Basi nakuletea.
Waambie waliokupa huyu mtoto na waua wote. Ngoja nimpeleke huyu mtoto.
Hivi mama yako ni mwanamke?
Ndiyo, ni mwanamke. Kwani mamako jinsia gani?
Yule na yeye ni mwanamke kama alivyokuwa wako.
Haya, niambie haraka haraka ulichonisimamishia. Mimi nataka niondoke zangu. Davina ametangulia kanda ya Ziwa. Kuna vitovu kama 20 hivi vinatakiwa vifike Dar es Salaam.
Wahenga husema ndege rukao ndio afananao. Na mimi naanza kuhisi tumeweza kufanana mimi na wewe Naina. I like it.
Bado sijakuelewa, unamaanisha nini?
Ah, kako ni kodi bwana. We mkubwa.
Wewe umesema hujafika miaka 18. Leo imekuwaje?
Mimi sasa hivi shakuwa wewe tu. Maana maji yamenifika hapa.
Buda. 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 Nisubiri hapo hapo nakuja. Kusimama na huyo Naina ni sawa na kushika sharubu za simba. Buda, umejichanganya. Nitakutengenezea zengwe uone uchawi wote wa uchungu. Mimi sisalitiwi. Umejichanganya.
Matatizo yambadilisha mtu. Unafikiri nikifanyaje?
Umejitahidi kubadilika na ilibaki kidogo tu nikuite Dogo Pateni.
Dogo Pateni
Ndiyo Pateni. Maana Pateni ana mchezo akiimba, anabadilika badilika. Ibilisi amenipanda sana, ningefanya nini?
shampata. Afu huo mzigo na upende kinoma. Unaitwa afande.
Ana mzigo mpya unaitwa Sikupendi. Noma huo.
Usubiri. Kuna mtu anakuja karibu wetu. Jipange kwa vita. Naitwa Nununu, tufahamiane.
Naitwa Jfat. Natokea Kirua Wizard Foundation, yani KWF.
Ukipenda unaweza kaniita shesheshe bwabwanga bwanganaize bwabwanga bwanga mkulukulu bwangata kashanga, au nikuonyeshe alama.
Kula nyama nyamaza. Shakufahamu mwenyewe, naenda huko huko kwa Kilua. Kilua yupo?
Yupo madam.
Naenda kwa Nausale. Jiangalie kijana, utajinyea.
Kwa nini?
Swali lako gumu. Kitunguu, twende zetu mjukuu wangu.
We vipi?
Mwanzo nimefumaniwa
Na nani tena?
na Sadamu, sijui amejuaje kama nipo na Buda nyakati zile.
Na ndio maana kule Mwanza ulikuwa mnyonge. Nusu tufeli kwenye mishe. Au ndo ushanasa?
Najikuta nampenda penda na sijui namwambia nini tukikutana.
Usijali. Najua jinsi ya kumalizana naye.
Nisaidie shoga yangu.
Mabwana wote hao hata uliziki shoga.
We koma wewe.
Muone kwanza. Yaani ukiwa na jambo lako unakuwa mpole kama sio wewe.
We acha tu ndugu yangu.
Alafu nishapata wazo. Birthday yako si inakaribia? Mfanye Sadamu awe birthday boy wako.
Atakubali.
Atakubali tu. Hamna kinachoshindikana.
No, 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 sari.
We mwizi wewe,
Danika, naomba msaada wako. Mamangu amenifukuza pale nyumbani, amesema hataki kabisa kuniona kwenye macho yake. Naomba unisaidie.
mimi nani yako? Au umesikia hapa ni kituo cha kulelea watoto yatima?
Lakini mimi ni Magomba, mimi sio mtoto yatima. Au umenisahau?
Hata nikikukumbuka haisaidii chochote. Kabla sijakubadilikia, naomba uondoke nyumbani kwetu. Kunitumbulia mimacho yako haisaidii pia. Naomba uondoke kabla sijakuitia kelele za mwizi.
Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, leo umezingua. Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, umezingua. Kilio msiba sana, oi oi oi. Oi oi oi, najuta kukujuaga. Oi oi oi. Oi oi oi, kilio msiba sana. Oi oi oi. Oi oi oi, najuta kukujuaga. Oi oi oi. Oi oi oi. Ah, sana.
Hii bahasha imetoka kwa Bibi Nununu.
Hata mimi ndo nilivyoambiwa na ule mjumbe Kasongo yule.
Sijui nitashindwaje hii vita, kwa sababu kila jambo zuri liko upande wetu.
Kuna nini mshirika? Share nasi furaha yako.
Wewe naye punguza shobo. Kwani si ndo alikuwa anaendelea?
We kimeo, koma wewe.
Kwanza afadhali umejileta. Tangu niamke akili yangu imekaa kupigana pigana.
Kwa hiyo unatakaje?
Mzee Kilua,
Mimi ni mwakilishi Saddam Hussein. Hebu acheni kuleta mikosi kwenye kikao kikubwa kama hichi. Hivi mna nini lakini?
Haina hiyo. Kama zinapigwa zipigwe tu. Unadhani namuogopa huyu?
Alafu nitaka kusahau kiongozi wako. Saddam Hussein na wenzake walikaidi jambo lako. Jana walisherehekea birthday yao.
Sio mbaya. Muhimu imeisha salama, mimi nashukuru. Sasa naomba tutulie ili niwape maagizo kuhusiana na safari ambayo nimeifunga. Baada ya kafara kumalizika, wakulungwa wa mizimu ile imeonya na kukemea vibaya sana kuhusu jambo zima sisi kuendeleza mahusiano ya kimapenzi hapa kundini. Kufanya hivyo inatupunguzia nguvu na uwajibikaji halisi kama wachawi.
Inawezekanaje mzee Kilua? Maana tayari umeshanitundika mimba tumboni mwangu. Na tunaachaje mahusiano na unajua nina mtoto wako tumboni?
Hiyo mimba gani isiyokuwa? Mbwa we. Hebu tutolee utoto wako hapa.
Koma wewe. Mimba ninayo na ninatamba nayo. Wewe uogopi?
Mzee Kilua, hichi ni kikao matapishi. Naomba niondoke zangu.
Hapana, subiri. Ngoja nitoe majukumu. Kabla sijatoa majukumu, ngoja nimvutie waya Binununu.
Nipe tambo.
Hello Binununu.
Ndio Kilua.
Ujumbe wako umenifikia. Asante. Nimefurahi sana kuungana na wewe. Unajua bibi yako
Haina haja ya kujiumbwasa. Nakuja kwa huko tutaongea vizuri. Nakuja kwa huko